Karibu katika kipindi cha Shuhuda za Matendo Makuu ya Mungu, akimtumia mtumishi wake Askofu Weston Mandota wa kanisa la Ekklesia Believers Church lililopo Luguruni, Mbezi Luis, Dar es Salaam, Tanzania. Katika ibada zinazofanyika kanisani hapo, watu wengi wanafunguliwa kutoka katika mateso mbalimbali kama ambavyo utashuhudia mwenyewe katika video hii. Karibu sana.
Namuomba mume wangu aje mahali hapa, maana naamini kwamba tukiwa na furaha wote, mume wangu yuko hapa. Mume wangu simama,
Yuko Baraka hapa? Njoo Baraka.
yupo kwa jina la Yesu. Namshukuru Mungu kwa sababu haikuwa rahisi, vita ilikuwa kali, pamoja na yote yote, yaani siwezi kuhadisia maana ni mengi, ni mengi niliyopitia, lakini yote kwa yote ni kwamba nimemsamehe mume wangu, tumepewa kuachilia yote, nimeachilia. Ninachoamini kwamba mume wangu amesimama, shetani ameshindwa, na baba yangu kuna siku Mungu mbinguni. Haleluya. Ni makubwa Mungu amenifanyia. Kuna siku na nimeshuhudia hapa hili, na wewe mtu wa Mungu usivunjike moyo. Ni miaka mingi mimi nipo hapa naomba tangia 2017, lakini Mungu akasema, Mungu amesema achelewi wala hawai, na mimi nikashikilia hilo neno kwamba nitaomba mpaka Mungu atakapojibu. Baba siku moja aliniambia ulete nguo za huyo mtu tuombe, mimi nikazileta, lakini shetani akazidi kufuatilia kwamba pamoja na nguo ulizoleta bado nitaendelea. Lakini mimi sikuacha, nikawa naamini kwamba kwa vile baba amesema itakuwa na itakuwa. Kwa hiyo namshukuru Mungu leo tupo mahali hapa na inapendeza Mungu kwamba leo sisi tupo mahali hapa. Namshukuru sana Mungu. Mbarikiwe wapendwa, na mzidi kutuombea, maana safari hii ni ndefu na ina milima na mabonde.
Kwa kweli ni muujiza mkubwa Baraka kuwepo hapa na kusimama hapa saizi.
Hakuwa hivi alivyo, Yesu amemtengeneza. Amekuwa baraka mpya, ni baraka kama jina lake.
Labda aongee kidogo Baraka.
Mungu kwa jina la Yesu.
Nataka uongee kidogo. Nisiongee mimi, ongee mwenyewe kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyotangulia, mimi naitwa Baraka, nampenda Yesu. Na utangulizi naweza kusema labda namshukuru sana. Kwanza namtanguliza Mungu, na la pili namtanguliza mke wangu kwa maombi yake. Mimi nilikuwa Baraka rafu, sio Baraka wa sasa hivi. Maana nikisema kwamba Baraka rafu, mimi hakuna baa yoyote nisiyojua kwa Mbezi, hata za huku Kibamba, kwamba naweza nikasema ni mnywaji, ni mlevi, na kugonga sana safari na kesto. Nilikuwa lakini, ila sio sasa. Namshukuru Yesu ameniokoa. Tunaomba tuombeane. Na pia namshukuru mchungaji kwa maombi na watumishi wengine walikuwa pamoja nami. Sina mengi, nasema tu asante, ila nampenda Yesu.
Kwa kweli maombi ni kila kitu. Maombi ya huyu dada yalikuwa yanamfanya Baraka anakuja hapa wakati huyu hayuko, ameshasafiri, amekwenda nyumbani, ameaga, amemwacha mume wake. Lakini kipindi ambacho dada huyu hakuwepo hapa kanisani ndio kipindi ambacho Baraka alipata muujiza kwa namna ambayo haikuwa ya kawaida. Baraka alikuwa anakuja hapa kanisani kwenye maombi usiku, wala sio zamu yake, ajua habari za zamu, lakini anakuja kwenye maombi akiwa amelewa tila tila. Siku moja kuna watu wakanifuata wakaniambia, "Askofu, kuna mlevi mmoja amekuja pale kanisani, sijui ametokea wapi. Amekaa kwenye kiti hapa na sinzia sinzia tu namna hii.
Nikaja nikamwangalia, nilikuwa namfahamu. Nilikuwa na huyu ni Baraka, sio mtu wa ajabu. Huyu namfahamu, mwacheni. Siku nyingine amekuja amelewa. Alikuwa anakuja usiku tu kwenye maombi. Siku yoyote ile anaibuka tu. Nikamwambia Baraka, imekuwaje? Akasema, askofu nisaidie. Yaani sitaki kunywa pombe, lakini sasa nifanyeje? Kwa hiyo pombe sitaki, nalazimishwa na kunywa namna hiyo, lakini nimekuja kanisani nataka Mungu anisaidie niache hizi pombe. Wakati amelewa usiku, fanya maombi, fanya maombi, ni maroho. Ilikuwa ni maroho. Na nikamhoji, akasema sisi kwetu kuanzia baba yangu, yani ukoo mzima ni walevi, yani mimi hivi nilivyo mimi ni afadhali. Baada ya mambo hayo yote, Baraka leo yuko hapa, yuko safi, yuko na mke wake. Bwana amejibu. Makofi kwa Yesu. Mungu abariki sana.